Madereva wa mitambo wezi wa mafuta, nami siwezi kukwepesha.
Kamanda wa jeshi la mkoa wa Ruvuma SACP Marco Chilya amesema wafanyakazi wa migodi ya makaa ya mawe mkoa wa Ruvuma wana changamoto kubwa ya kuiba mafuta na kuendesha mitambo ya kuchimba makaa hayo, ambapo wamiliki wa migodi hiyo wamekuwa wakipata hasara kutokana na wizi huo, na hivyo amewataka wafanyakazi hao kuacha tabia hiyo ambayo itasababisha migodi kufungwa na ajira zao kupotea. Hayo amesema alipokuwa anafunga mafunzo ya waendesha mitambo mikubwa ya magari makubwa ya migodi mbalimbali iliyoko katika kata ya Ruanda, wilaya ya Mbinga, mkoani Ruvuma.
Mpaka huku mnaongoza changamoto kubwa ya operation running cost. Madereva wa mitambo wezi wa mafuta, nami siwezi kukwepesha. Madereva wa mitambo wezi wa mafuta, wezi wa mafuta. Na kutoka Kitai mpaka huku mnaongoza kwa wizi wa mafuta. Nataka niwaambie, ili muwe na ajira ni lazima muhakikishe gharama ambazo mwajiri au mwenye mali ameziweka ziwe zile zile. Ukimwongezea gharama, ndo hapo kwanza utaona kwanza mishahara inapungua, si ndio? Mishahara inapungua, mishahara inakatika, na watu mtaanza kupigana redundancy. Hapa kulikuwa na hawa ni Tancoal, wale walikuwa Beko si nani walikufa wale, si ndio? Lakini ukuta mle kunakuwa na wizi wizi mwingi. Mtaenda kila mmoja unafikiria ile hela ndogo unayoipata kwamba sasa ukiiba mafuta, yani nyinyi ni professional bro kwenye kuiba mafuta, nyinyi professional. Hamna mgodi ambao haulii. Serious, I'm telling you. Hamna mgodi, kwa sababu mimi nimekuwa mpelelezi kwa muda mrefu, 30 years. Hamna mgodi ambao haulii kuibiwa. Hiyo moja. Lakini pili, sisi wa Tanzania tunasifika kwa wizi. Yaani hata kama kule chini kuna chekeche, ile ngoma inafunguliwa ndani ya dakika 5. Imeshafunguliwa chekeche na mafuta yametolewa. Kuwatia hasara hao waajiri, maana yake unatengeneza redundancy, unatengeneza kufungwa kwa mgodi. Lakini nataka niwaulize nyinyi madereva, ni nani aliwahi kuendelea kwa hela ya wizi? Wallahi, kama kuna Muislamu wa Mkristo mwaniambie, nani aliwahi kuendelea kwa hela ya wizi? Hela yoyote ukiiba kama ile ya mafuta, umefanikiwa sana, umehonga. Serious. Ukishindwa kuhonga ukawa mzuri, utapigiwa simu, shangazi umevunjika mguu, bwana tuma 100,000, shangazi amevunjika mguu, mpaka utaona inaisha. Lakini ile halali yako hutaiona inapotea potea kiajabu. Ile ambayo ni halali yako, ile hela haiwezi kupotea ovyo ovyo.